Karibu Tuzo Online.
Mchezo wa marudiano kufuzu AFCON ya 2025. Kwa niaba ya wachezaji Watanzania wanakufuatilia hivi sasa kuelekea kwenye mchezo huo wa hapo kesho, maandalizi yenu mnaona yanawatosha kukabiliana na Kongo kesho?
Assalamu alaikum. Sisi kama wachezaji maandalizi yamekwenda vizuri na walimu wetu wametueleza kila kitu ambacho tunastahili kukifanya katika mchezo wa kesho ili tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji jukumu letu kuhakikisha kesho ni kupata alama tatu. Asante. Kesho tuna mchezo muhimu sana na ni mchezo mgumu sana. Kiukweli Kongo ana timu nzuri, lakini naamini kwa maandalizi ambayo tumeyafanya kwa siku chache hizi ambazo zimebakia tutakuwa na matokeo mazuri. Lakini kesho haijalishi tutaenda kupata matokeo ya aina gani, ya kwa maana kwamba ya magoli mangapi. Kikubwa sisi tunahitaji alama tatu. Kwa hiyo tukipata goli moja, tukipata zaidi ya hapo itakuwa ni vizuri, lakini focus yetu ni kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu. Mimi naweza kusema hapana, hakuna pressure ambayo inatuathiri. Ukizingatia kwamba aina ya kikosi ambacho kipo ni wachezaji ambao tumeweza katika mazingira tofauti. Kwa hakuna pressure yoyote tukicheza nyumbani kwamba mashabiki wetu wenyewe kwamba wanatugasi kwamba hatupati matokeo mazuri, hapana. Mimi niseme tu kwamba kikubwa ni kuhakikisha kwamba mashabiki wajitokeza kwa wingi kuja kutusapoti, na sisi ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunapambana kwa ajili ya nchi, lakini pia wananchi wa Tanzania ni jukumu lao pia kuhakikisha kwamba wao wanatupush sisi kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Kwa hiyo ukiangalia kwamba ukisema kwamba hatupati matokeo mazuri kwa sababu tunacheza nyumbani, mimi naweza kusema hapana. Jukumu la Watanzania kuhakikisha kwamba wanaendelea kutusupport na tunapata matokeo mazuri. Nilivyosema awali kwamba ni mchezo mgumu sana, ukizingatia kwamba asilimia kubwa ni wachezaji ambao tunafahamiana na mchezo ambao tupo nyumbani. Kwa hiyo ugumu upo kwa sababu tunahitaji kupata matokeo ili tuhakikishe kwamba tunafuzu katika mashindano haya. Kwa hiyo hakuna njia nyingine yoyote ya kuhakikisha kwamba tunapata mafanikio mazuri katika mashindano haya zaidi ya kupata matokeo katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo focus yetu ni kuhakikisha kwamba ndani ya dakika 90 tunaondoka na alama tatu.
Sorry.
Kama safu ya ulinzi, jukumu kubwa ambalo tunalo ni kuhakikisha kwamba tuna defend vizuri, kwa sababu sisi tunahitaji matokeo ya ushindi. Kwa hiyo lazima nyuma tuwe vizuri kuhakikisha kwamba na mbele wenzetu, na maana akipata matokeo sisi ndivyo nyuma ambapo tutazidi kwa strong. Kwa hiyo mimi kama mlinzi tutaendelea kukumbushana na wenzangu kuhakikisha kwamba matokeo ya kesho lazima kwanza yaanzie kwetu. Tuhakikishe kwamba tuna defend vizuri na mchezo uweze kumalizika kwa kuweza kupata matokeo.
Asante. Mazoezi.
Tumetoka kucheza nao kama siku 4 nyuma Kongo. Nafikiri wana mazuri yao, lakini pia wana madhaifu yao. Kwa hiyo walimu wetu wameshatueleza mazuri yao, tutakabiliana nayo, lakini mapungufu yao ndio ambayo tutatumia kuhakikisha kwamba mchezo wa kesho tunapata matokeo mazuri.
Of course tumepata muda, japo ni muda mchache. Unajua hizi mechi back to back zina aina yake ya muda, sio? Tumepata muda mchache, lakini nafikiri kwa muda ambao tumepata tumeweza kurekebisha. Tumeelewa section training, tumeingia darasani, tumeingia kwenye pitch. Kwa hivyo nafikiri theory na practical imeweza kutusaidia mpaka leo tuko sawa, na naamini kwamba tuko vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tunalijua hilo, sio? Tunajua ni mechi ambayo ni mechi ya maamuzi kwetu sisi, sio? Kwa hivyo baada ya kupoteza mechi ile tulijua kwamba tuna mechi nyingine nyumbani ambayo inatupa maamuzi manake. Kwa hivyo mimi nafikiri hatutaki kucheza kwa pressure sana, lakini tunataka kupata matokeo hii mechi na lazima tupate matokeo. Kwa hivyo tuna strategies ambazo tunajua vipi tutapata matokeo. So ni mapema mno kuzisemea sasa hivi, lakini after game mtaona, sio? Nafikiri kila mechi na ugumu wake. Hakuna mechi rahisi kwenye qualify AFCON. Hizi mechi ziko ngumu na mimi najua kama Guinea wanaweza kashinda mechi zao zote mbili. So that's why tumejaribu kupush kupata matokeo katika mechi ya mwanzo. Unlucky hatukuweza kufanikiwa. So that's narudia tena kusema kwamba tunahitaji kupata matokeo katika mechi ya kesho kwa vyovyote vile ili kuona tunakuwa na gap baina ya sisi na Guinea. At the same time tunawapa pressure Congo vile vile. Kwa hivyo race bado zinaendelea, sio? Muhimu mtu kushinda mechi yake ambayo inapata mbele, na sisi tutapush.
Nguvu zetu zote kuhakikisha kesho tunapata matokeo. Ya, tunalijua hilo na tumejaribu kulifanyia kazi. Tumejaribu kwa hizi siku mbili tatu ambazo siku mbili baada ya kurudi, nafikiri ikiwa unataka kupata matokeo lazima uwe na sharpness kwenye attacking. Na nafikiri moja ya tatizo ambalo tulikuwa nalo katika mechi iliyopita ni kipande chetu cha mwisho cha umaliziaji, sio? Kwa hivyo tumejaribu kulifanyia kazi katika hizi siku mbili tulizokuwa tunafanya training na naamini tutafanikiwa kwa kiasi fulani, sio? Tukiwa na sharpness striking, nafikiri tunaweza hata defense ikiwa aina gani tunaweza tuka beat na tukascore goals. Kwa hivyo tumelifanyia kazi kitu hicho. Na tunahitaji kuona section training ya leo jioni, sio? Mpira hauwezi jua, sio? Unaweza kufanya training ukapata some players ukapata injury. Kwa hivyo baada ya section training yetu ya jioni tutajua nani anaweza kuanza, nani anaweza au tutaenda vile vile. Kwa hivyo baada ya section training tutapata jibu. Sasa hivi tunaendelea kufanya mazoezi kwanza. Mimi nahisi kwanza sitaki kufananisha mechi ya kesho na mechi ambayo sio ambayo tulicheza nyumbani. So nafikiri ni mechi mbili tofauti, sio? Zina strategy mbili tofauti, lakini actually mimi naona kama ni maneno tu. Tumecheza mechi nyingi Tanzania tumepata matokeo, sio? Kwa hivyo watu wanaamini hicho. Kwa siku za karibuni hatujaweza kupata matokeo mazuri. Of course tumekaa na wachezaji wetu, tumejaribu kuambia waondoe hiyo mentality kwamba tunaweza kucheza popote tukapata matokeo. Of course kuna some pressures ya fans kidogo kwa sababu wanahitaji matokeo, sio? Kwa hivyo ikiingia kwenye wachezaji kidogo inakuwa shida kulingana, lakini tumejaribu kuwa psychological kuwatengeneza wachezaji wetu kwamba tunaweza tukapata matokeo hata nyumbani, na hicho kitu kinawezekana kwa sababu tumefanya huko nyuma. Nakumbuka baadhi ya mechi tumeweza kufanya tumepata matokeo hapa, ikiwamo hawa Kongo. Nafikiri last time tulicheza nyumbani tuliwafunga 2-0 kwenye mechi ya friendly match nafikiri kama. Kwa hivyo tunahitaji kuondoa hiyo na tunalifanyia kazi kuhakikisha kwamba kila mchezaji wetu ana pick up hiyo kwamba tunaweza tukapata matokeo hapa nyumbani, na inshallah tutapata matokeo kesho. Kwanza tumekaa na wachezaji, tumejaribu summarize vitu vingi, sio? Ikiwamo hilo ambayo bado tuna matatizo ya katika kipindi hiki kifupi hatupati matokeo. Kwa hivyo mimi nafikiri wachezaji wetu waelewa sasa hivi wanakuwa wana progress more professional, nafikiri kitu kama hicho, tuko advance kiasi fulani, sio? Kwa hivyo wameadapt hali na nafikiri kesho mtaona vipi wanabadilika, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri swala la muda tu. Kama ambavyo nimesema mwanzo, back to back ni mechi ambazo hazina muda mrefu, sio? Hapa tumekaa baada ya mechi tarehe 10, tuna siku tatu tu hivi traveling, section training, lakini mimi nafikiri tumekuwa wazoefu wa mechi kama hizi, sio? Muda unatosha kiasi fulani kwa sababu there's no way, sio? Kwa hivyo nafikiri tumepata muda kama ambavyo mmesema, tumeingia class na tumeingia kwenye pitch, tumejaribu kurekebisha na kuchukua vile ambavyo tulifanya katika mechi iliyopita, na naamini tuta progress na tutafanya vizuri katika mchezo wa kesho.